Yona aliishi hii dunia kama mimi na wewe, na alitumiwa na Mungu siku moja, na aligairi kutumiwa na Mungu kwa njia ile Mungu alikuwa anataka atumiwe. Na leo hii kuna watu wengi sana wanagairi kutumiwa na Mungu kwa ile njia Mungu anataka kuwatumia, lakini wanataka watumiwe na Mungu kwa njia ile wao wanataka. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo tunajifunza leo kwamba utaenda kule Mungu anakutuma ama utaenda kule wewe unataka. Kitabu cha Jona tusomewe 1:1, chapter 1 verse 1 to 6.
Kitabu cha Yona kutoka mlango wa kwanza kutoka mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Ndio.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba mungu wake.
Ndio.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kupunguza uzito wake.
Ndio. Ndio.
Lakini Yona alikuwa ameshtuka hata akashuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, kama Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Mtakatifu, kwa jina takatifu, neno hili kuna vile unavyotaka lisemwe. Naomba unitumie kama chombo. Chukua mateka ulimi, chukua mateka mawazo na macho na dhamiri yangu na kusimama kwangu, nikatende jinsi upendavyo, nikaseme. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna mtu hayuko sehemu ya makuhani na hayuko sehemu ya manabii, hajaidhinishwa kuwa nabii, hayuko sehemu yoyote ya mtumishi katika madhabahuni, lakini Mungu alimchagua akamtuma. Jina la Bwana liinuliwe. Naeleza jinsi hivi sababu nataka kuondoa hofu katika nafsi yako kwamba Mungu anaweza kukutumia hata kama mbele za watu hujaidhinika kuwa mtu fulani katika kipengele cha nyumba ya Mungu. Na kwa hivyo ni vyema ufahamu kwamba watu wote wameokoka na wamekiri Kristo ni Bwana ni wana. Wote ni wana wa Mungu. Katika Yohana 1:12 imesema, na wote waliomwamini wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo Baba anaweza kutuma mwana wowote kwa mahali ambapo anataka msaada. Na kwa hivyo mwana yeyote anaweza kutumwa pahali popote ambapo Baba amependa kumtuma. Na kwa hivyo nataka tuchukue jambo la Jona kama mwana wa Mungu ambaye tu Mungu alimshukia na kumtuma akamwambia, dhambi za mji wa Nineve zimekuja mbele zangu na ziko mingi, naomba uende uwakanye kwa niaba yangu ili wabadilike, ili nisiwaangamize. Kwa hivyo Mungu ni mwingi wa huruma na apendi kuangamiza pasipo haki. Kwa hivyo alitamani watu hao waende wakanywe, wamgeukie ili asiwaangamize, kwa sababu Mungu hapendi kuangamiza mwenye dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. Ila anapenda mwenye dhambi ageuke ili aweze kumtakasa na kumuokoa na kumuhifadhi. Nia ya Mungu ni nzuri kwa watu, lakini nia ya watu kwa Mungu ni mbaya. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo Yona alishukiwa na Bwana akamwambia, enenda ukanene maneno haya katika nchi ya Nineve, na hili niweze kuwaokoa kwa uovu wao mwingi. Na Yona alikuwa apendi watu wa Nineve. Sababu moja, Ile mji ilikuwa mji mkubwa, ilikuwa iko na malango makubwa, ulikuwa na mfalme na walikuwa matajiri. Na hivi ndivyo hata leo hivi Wakristo wanajipata wako, kwamba hawapendi kuwa msaada kwa watu ambao ni matajiri ama kwa watu fulani ama kwa kabila fulani. Kuna chuki usipojitenga nayo inaweza kukuoccupy ama inaweza kukukamata na ijae katika mawazo yako na moyo wako na ikuzuie kutumika na Mungu kwa sehemu ambayo Mungu anataka kukutumia. Sababu katika mawazo yetu, kwa sababu tumeokoka, tunawaona wale ambao bado hawajaokoka ni kama wao ni maadui. Kwa mfano hivi sasa Mungu akushike na akuambie nataka kutuma kwa msikiti wa Samia. Unaitwa Samia? Haleluya. Msikiti yule mkubwa pale. Na utaona Waislamu tena niende huko. Lakini jua Mungu ni muumba wa yote na ni baba wa yote, anamiliki yote. Kwa hivyo wale wako karibu na yeye na wale wako mbali na yeye anawajua na anawafahamu. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo nataka tuwe flexible. Sio Kiswahili utasema nini flexible? Tuwe watu wanaweza kufikiwa na Mungu. Flexible, wepesi. Bwana Yesu ainuliwe. Tuwe tunaweza kujiachilia ya kwamba tunaweza kutumiwa na Mungu. Stage ya kwanza. Anybody, kila mtu yoyote anaweza kutumiwa na Mungu kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Tuelewane hapa. Mtu yoyote anaweza kutumiwa na Mungu kwa kusudi la kiungu lolote. Hakuna qualification inahitajika ili wewe uanze kutumiwa na Mungu. Kwa sababu qualification ni hiyo imani ya kumwamini Kristo. Unapomwamini Kristo umefanyika mwana. Na kwa hivyo Mungu anaweza kukutumia. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini atakutumia tofauti na ule mwingine. Atakutumia tofauti na mimi. Bwana Yesu ainuliwe. Na tukiingiwa na jambo hili, tutaweza kuelewa kwamba tunastahili kuishi maisha yaliyo na commitment in the Lord. Yaliyo na kujituma katika uhusiano wako na Mungu. Kwa sababu wewe unaweza kutumiwa na Mungu sababu wewe ni mwana wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Na ninaamini tuko hapa wengi wasasi, na unaweza kutuma mtoto wako yoyote. Bwana Yesu ainuliwe. Bora amenyenyuka, ni mkubwa na anaweza kutumwa na anaweza kubeba kile ambacho unataka abebe. Ni kweli tunaweza tumwa kwa njia tofauti sababu tuna uwezo tofauti. Lakini kile nataka kudhihirisha kwamba Mungu anaweza kukutuma. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza kutumwa hata kwa watu wa familia yako. Unaweza kutumwa hata kwa majirani ambao huwapendi. Na ukumbuke tuliongea mambo ya upendo na tukasema tupende watu. Na nikawafundisha kuna upendo na mahusiano. Kusema upende si kusema uanzishe uhusiano, ni kupenda. Yaani usiwe na hukumu juu ya hao watu, lakini wapende jinsi Yesu anasema tupendane. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo Yona alitumwa ili apeleke sauti ya Mungu, kwa maana Mungu alikusudia kuokoa kuliko kuangamiza. Na napenda Mungu ikifika hapo. Bwana Yesu ainuliwe. Napenda hisia za Mungu ikifika hapo kwamba watu wametenda dhambi, dhambi imefika mbele ya uso wa Bwana, lakini Bwana anachagua atumane wakanywe ili awaokoe. I love God. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua kuna mtu ukimkosea anakuhukumu na anakupangia. Na kuanzia hapo hata akiambiwa msamehe, anasema nitafikiria kama nitakusamehea. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini Mungu amesikia dhambi za hao watu zimeleta shida, lakini anachagua kutuma mtu awaongeleshe ili awasamehe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu ni mwingi wa upendo na ni mwingi wa msamaha. Hata wakati huo uko kwa dhambi, bado Mungu ana nia njema. Nia yake si kukumaliza. Na unajua wainjilisti, tukiwa wainjilisti na wale wainjilisti wanahubiringi injili ya kukuhusia uoga. Okoka utaenda jehanamu. Ni kweli usipokoka utaenda jehanamu, lakini anakutishia kana kwamba jehanamu ni kesho. Haleluya. Kutana na Kashanja atakutishia mpaka utaokoka saa hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. Na sisemi ni vibaya, lakini ujue hiyo ni mwinjilisti. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini Mungu ni mwingi wa huruma sana.
Na namba ya pili, naye Kristo ni mwingi wa upendo zaidi. So hii huruma na upendo zilishikana, wakahand over kwa Roho Mtakatifu ambaye ni mwingi wa rehema. Na kwa hivyo kanisa ya leo linakaa chini ya mikono ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwingi wa rehema. Anaturehemu pamoja na kuwa tuko hivyo. Kuna mtu ako hapa anajiona, huu mimi hata nimekuja tu kanisa, mimi hata sistahili, mimi hata. Hakujalishi hata kama umetoka kuua. Ulinyonga mtu usiku, tubu, una nafasi hiyo. Lakini ukweli ni kwamba kama ulinyonga, kuna sheria, sheria itakukuta. Lakini kuwa umetubu, umetubu kwa Mungu akusamehe, lakini utafungwa gerezani. Maana Yesu ainuliwe. Lakini baba huyu wa mbinguni ni mwingi wa rehema. Akamwambia Yona, enda Nineve, uende watangazie dhambi yao, na wakitubu nitawasamehe, wasipotubu baada ya siku 40 nitakuja kuwaangamiza. Bwana Yesu ainuliwe. Na Yona akasema, sisi hapa tuko na shida na Mungu hatujali. Sasa hao matajiri si hawaangamize tu, ndio sisi tubaki tuko juu. Kwa hivyo Yona aliona wivu, akaona hao watu wanastahili kuisha. Ni kama pia alikuwa ameenda kwa hiyo mji wakamfanyia madharau. Si kama ushaenda mahali na watu wakufanyia madharau, unasikia umewachoka. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini Mungu ana nia ya kuokoa hao wenye dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. Yona, maandiko inasema akaingia kwa merikebu ambayo ilikuwa inaenda another way, another city, inaenda Tarshishi, badala ingie kwa merikebu ambayo inaenda Nineve. Maandiko inasema akalipa nauli na akaenda kikoroko cha chini, akalala kwenye mto. Jina la Bwana liinuliwe. Na Mungu akamjia kumchukua huko. Sasa zingine unajua unaweza kuishi karibu na mtu uyumba yumbe na Mungu anamkujia huko. Nataka kusema hivi, Yona akapanda meli ya pande ingine instead ya kuelekea kule Mungu amemtuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ambayo hatujaelewa, lakini ukisoma hiyo story yote utaona Yona alikuwa mwenye wivu, hakutamani wale watu wasamehewe na Mungu, hakutaka wasaidiwe. Na kwa hivyo leo hii tuna watumishi wa Mungu ambao wana wivu ama wana uchungu na watu, na wana sio wa kwanza, usiwahukumu. Kulikuwa na wengine walikuwa hivyo kama Yona. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini nimekuja kukuambia hivi, rahisisha uhusiano wako na Mungu. Rahisisha mahusiano yako na Mungu. Wacha kuenda dimension ile ambayo haujatumwa na Mungu. Sababu kweli ni kwamba utafeli, utaanguka. Utatafuta njia mbadala ambayo itaonekana kama kwamba iko nzuri, lakini utaanguka, hautafua ndafu na utaenda hasara sana kwa jambo lile ambalo umeenda kulifanya kwa kauli yako. Nimekuja kuambia kwamba hiyo njia mbadala unatafuta ili umwepe Mungu, iache leo. Iache. Sababu hiyo njia itakuletea hasara maradufu. Jina la Bwana liinuliwe. Itakuletea hasara maradufu. Kuna kiwango umefika na Mungu. Usiende njia ambayo itakunyonya ikurudishe chini. Uwe huwezi sikia sauti ya Mungu, uwe huwezi elewa Mungu akinena, uwe huwezi connect na Mungu, hauwezi hata kufanya kwa maombi. Si kama unajua kuna kitu huwa kinapotea na ambacho sio kitu unaweza kioneshana kiwango chake, inaitwa imani. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama ushai struggle na imani, unasikia umeshuka, yuko mahali ulikuwa na huwezi eleza, sababu tu unasikia kweli kuna kitu, I'm empty, I'm not like the way I was. Watu wengi wale wamekuwa wakiathiriwa na hiyo jambo wanajua kile naongea. Being empty in the presence of the Lord. You want to connect with God but you feel empty. Unahisi kana kwamba uko uchi, hauko kwenye maeneo ambayo huwa unakutana na Mungu. Sababu sisi wote tuko hapa, kila mtu kuna eneo huwa anafika chini bali inuliwe na anasikia hapa niko na Mungu. Kama sasa leo asubuhi tukiworship hapa, Mungu amenisaidia nikaweza kuona yale mambo yalikuwa yakiendelea katika ulimwengu wa roho na vile presence ya Mungu ilikuwa juu. Nikashukuru Mungu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Na ikiwa kuna wakati ambapo tutakuja tuongoze worship na ikose hiyo presence, ikose kutufikisha kiwango, tutajua hata kama hatutasema. Bwana Yesu ainuliwe. Na tukipewa nafasi ya kusema tutasema, na tutasema kwa njia tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu gani? You can feel when you don't have God.
Na sio kama unaelewa kwamba hakuna mtu anaweza kuja kuambia pastor, sina Mungu. Lakini watu utafuta njia mbadala, wanakuja na kuambia pastor, nasikia na ugumu wa kuomba. Lakini statement ya kwake yote yako nayo, lakini hayuko tayari kuieleza. Bwana Yesu ainuliwe. Pastor, nina ugumu wa kwenda kanisani. Lakini ni ngumu sana mtu akuja kuambie, pastor, nimerudi nyuma, nimetenda dhambi, nahisi kana kwamba niko mbali na Mungu, nirejeshe kwa Mungu. Lakini ukweli ni kwamba unahitaji kurejea kwa Mungu. You need the presence of God. You need to feel your prayer being connected with God. Sababu Mkristo aliye na roho wa Mungu anaweza kufahamu ombi hilo nimeomba limefika ama halifiki. Anaweza kufahamu ibada ile nafanya leo kwa Mungu inafika kwa Mungu ama haifiki. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni msaidizi na ni mwalimu na anatufundisha. Jina Bwana liinuliwe. You can feel the presence of God. You can feel the power of God in you. Na inaweza kukusaidia kuelewa kwamba Mungu anakusudia nini na mimi nimefanya kile kinafaa ama nimefanya kile kisiyofaa. Bwana Yesu ainuliwe. Yona pamoja na hivyo alienda akalala, sababu ametafuta njia mbadala, amengojea afike Tarshishi. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini akumbuki ako kwa chombo kiko kwa bahari. Na kwa hivyo akaletea watu wale hasara kubwa sana. Hasara kubwa sana. Na tunaanza kuangalia hasara ambazo alileta kwa sababu ya kumtoroka Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na nimekueleza ushuhuda wangu kwamba nilileta hasara kubwa sana kwa maisha yangu na kwa watu waliokuwa karibu na mimi na kwa watu wote nilikuwa nimeajiri, walipoteza kazi. Na ni kwa sababu nilikuwa mkatili. Na ukweli ni kwamba ile ujumbe Mungu alinipea hakuambia hao watu wote walikuwa karibu na mimi, hata hakuambia watu wa familia yangu, alikuwa ameniambia mimi. Wewe umeketi hapo, unaweza kupata ujumbe ambao unaweza kubadilisha maisha yako, na unaweza kupata ujumbe ambao utaharibu maisha yako na ya wenzako walio karibu na wewe. Jina Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ni vyema tuwe tayari kumtii Mungu, kuwa tayari kusikiza ujumbe wa Mungu na kutii Mungu, na uwe tayari kuenda kwa njia ile ambayo Mungu mwenyewe anataka kuenda. Hao watu walitupa vitu vyote, chakula, vyombo vya muhimu vilivyokuwa marikebuni ambavyo viliwagharimu pesa mingi, wakasitupa baharini kwa sababu ya mtu mmoja tu amegairi kwenda kwa njia ya Bwana. Jina Bwana liinuliwe. Na ni muhimu sana ufahamu kwamba Mungu hutumia watu. Hata mtu anaweza kutumwa hospitali, mspend pesa mingi kama familia, na ni sababu alimkosea Mungu. Nishaiona na nashuhudia hii. Kuna kijana alienda akadharau kanisa pale Kahawa West. Akawa tu ana time ile wako na ibada, anatupa mawe huko kwa mabati na kuwa pastor hawezi hubiri na ibada iwezi kuendelea. So wakawa wanaomba tu. Uzuri mabati ya zamani ilikuwa iko ngumu kidogo, haikuwa inatoboka. Na so kanisa ikawa in trouble, na huyo kijana hakupata watu wa kumkanya. Bwana Yesu ainuliwe. Baadaye kwa muda wa nyumaye alienda, haijulikani vile ilipatikana, lakini alipatikana pale kwa Kenya Railway Kahawa West akiwa ameumizwa vibaya sana na akalazwa hospitali ambapo ilimgharimu miaka 3 hospitalini. Familia iliuza mpaka ploti. Bwana Yesu ainuliwe. Familia iliuza mpaka ploti sababu ya kutaka kuokoa maisha yake. Alikaa hospitalini miaka 3. Sisemi kabisa ilikuwa punishment ya ile kutupa mawe kwa kanisa, lakini nataka kusema hivi. Unaweza kuleta hasara kwa familia yako na kwa jamii yako, watu wapate kilio sababu ya wewe kutomtii Mungu. Jina Bwana liinuliwe. Na ni jambo ndogo tu ambalo unaambiwa na Mungu. Jona alikuwa na alileta hasara kubwa sana kwa wenye marikebu na kwa safari ile, na alitatiza safari ya watu wale mpaka wakawa karibu na kufa. Jina Bwana liinuliwe. Akaleta hatari ya maisha yao. Tuangalie tena mstari wa 6, tusomewe mpaka mstari wa 13.
Yona mlango wa kwanza kutoka mstari wa 6 mpaka mstari wa 13. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
Ndio.
Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi?
Ndio.
Nchi yako ni nchi ipi?
Ndio.
Nawe mtu wa kabila gani?
Ndio.
Akawaambia, mimi ni Mwibrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari
Ndio. Itulie?
Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Ndio.
Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana.
Bwana Yesu ainuliwe. Kitu kingine kinajionyesha hapa ni kwamba watu hao walikuwa wenye haki sana. Walitafuta njia ya kutatua shida yao. And I want to encourage you, tuwe watu wa kutafuta jinsi ya kutatua shida tuliyo nayo. Bwana Yesu ainuliwe. Walisema tupige kura ili tufahamu ni kwa nani haya mambo mabaya yametupata, na wakampata ni yeye, na wakataka kujua kwamba amefanya nini na ni mtu wa wapi na ametenda nini, na akawaeleza. Lakini wakaona ni ngumu kumtupa huyu mtu baharini sababu ataangamia. Wakawa wanatafuta njia ya kumuokoa. Maandiko inasema wakafuta. Unajua merikebu za zamani zilikuwa zinatembezwa na nguvu ya upepo, hakukuwa injini, nguvu ya upepo wa pasia. Kuna vitambaa hufungwa. Hata sasa hivi kuna boti ziko hivyo. Nakumbuka nilisiona Egypt, ziko bado zinatembezwa na upepo. Nafikiri Mombasa kunazo zinatembezwa na upepo. Sasa hizo ndizo kuvuta makasia ni kuna vile hizo vitambaa vimefungwa, ukivuta kamba fulani inakunjika, inaondoka, kwa hivyo inaacha kutega upepo. Na ukitaka boti hiyo isimame, unatoa hizo, unazitoa, unasikunja, zinakuwa sasa haiwezi peperushwa na upepo. Kwa hivyo boti zamani zilitembea kutumia hizo vitambaa. Kuna vile ukikiweka saidi hii kinapeleka pande hii. So wakajaribu kuokoa ili hii boti iende kando ya bahari, wamshushe kando, wasimtupe baharini jinsi alivyosema, lakini ikalemea. Bwana Yesu ainuliwe. Finally walibidi wamtupe na bahari ikatulia. Jina la Bwana liinuliwe. Katika maisha yetu kila myumbayumbo, hiyo biashara myumbayumbo ina sababu, hiyo mboma myumbayumbo wake ina sababu, hiyo ndoa myumbayumbo wake ina sababu. Bwana Yesu ainuliwe. Tunaweza kutafuta sababu muhimu ama sababu ile yenyewe imesababisha hiyo tatizo kwa hekima ya Roho Mtakatifu, na tunaweza kufaidi, tunaweza kupata, na tunaweza kutafuta jinsi ya kusuruhisha. Jina la Bwana liinuliwe. Huyu mtu alileta hasara kubwa sana na aliletea watu innocent, Yona. Na katika maisha yetu tuna hasara mingi sana tunapata kupitia watu. Bwana Yesu ainuliwe. Ukweli ni kwamba kuna mtu unaweza tembea, unaweza unga urafiki na yeye uishe, akunyonye kabisa.
Yes.
Na si yeye kwamba anakitenda ile kitendo kwa mkono, lakini kwa sababu ya presence yake unyonywa kabisa. Na pia ni vyema ufahamu kuna mtu mnaweza tembea na yeye mambo yako ibadilike. Yaani utukufu alio naye kwa kubadilisha uanze kukubadilisha wewe mwenyewe, na hata shetani ashindwe kukuaccess. Bwana Yesu ainuliwe. Hao watu walipata hasara kubwa sana kwa sababu huyu jamaa kumtoroka Mungu. Tunaweza kuleta hasara kubwa sana kwa jamii zetu na kwa taifa letu sababu ya kumuondokea Mungu.
Bwana Yesu ainuliwe. Nahisi kana kwamba kuna mambo Mungu anafanya kwa season hii kupitia watu wateule. Bwana Yesu ainuliwe. Nahisi kana kwamba kuna kitu kinaendelea ulimwengu wa roho. Na sitaki kuignore hii jambo kwamba kuna kitu Mungu anafanya kwa watu wake. Siongei tu God Commanding, naongea juu ya kanisa la Kristo. Kuna kitu Mungu anafanya. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninahisi kana kwamba naweza kuwahatarisha kwamba kuwa tayari kutii Mungu, kuwa tayari kuambatana na ile njia Mungu anakuambia, sababu haina hasara. Na njuta kwa nini 06 sikukubalia mpango wa Mungu, sababu ningekuwa bari. Bwana Yesu ainuliwe. Watu wengi sana ni wepesi wa kuacha mpango wa Mungu na ni wepesi wa kwenda mpango mwingine. Siku ya leo watu wengi wanapotelea nafasi ya Mungu, wanatafuta nafasi ya pesa, wanatafuta nafasi ya kuenea kwa mambo ya dunia. Na nina huzuni sababu tunafanya kazi nzito sana ya kuunganisha mali za dunia. Baada ya kuunganisha tunakufa, tunaviacha. Kuna matajiri wengi sana ambao wameenda wakaacha mali za dhati na zingine zikaachwa hazina wamiliki. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vyema tufahamu kwamba uko katika safari na itafika mwisho, na matunda katika ufalme wa Mungu yatakutangulia wakati utakuwa umeondoka. Bwana Yesu ainuliwe. Tujifunze kutii Mungu kwa mapema, tujifunze kutobadilisha mpango wa Mungu, tuweze kutii mpango wa Mungu na kutenda jinsi Mungu apendavyo, sababu ni kwa faida yetu wenyewe. Bwana Yesu ainuliwe. Tusiingiwe na roho ya Yona ya kumkimbia Mungu. Well, hakufanikiwa kumkimbia, alipelekea wengine hasara. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mtu anajiona mashuhuri sana, lakini hajui ni sababu ya ile mpango wa Mungu anaofanya hapa kanisani. Ukiondokea tu huo mpango, mambo ya kwako mengine yakiharibika, utaanza kusema na wameniombea vibaya. Nimeshaikutana na watu sababu alitoka kanisa na alipoenda hivi mambo haikuwa mazuri, anasema hata utasikia wengine wanasema waliniombea vibaya. Si kuombewa vibaya. Once umetoka kwa agenda ya Mungu, lazima ufahamu kwamba kuna agenda nyingine itachukua ukurasa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vyema uwe makini sana na Mungu, uwe makini sana na jinsi Mungu anavyokutumia. Kwa kiwango hicho anakutumia kidogo, zingatia sana. Oh, mimi tu huwa tu naingia hapa kwa praise and worship. Oh, ingia tu hapo, kuingia tu. Nikupe ushuhuda mmoja. Mungu alinifunulia kwamba ni ngumu sana mimi kuanguka kifedha na kineema kwa sababu tu ya kitu kimoja. Nilikuwa nafikiria Mungu atasema kwa sababu umenitumikia sana. Akaniambia hapana, kwa sababu huwa unatenga kiwango kwa mayatima. Wakati niliambiwa hivyo, nilikuwa mlimani. Nilikuwa nafikiria mimi napata kibali chote hiki sababu ya kutumikia watu wa Mungu. Mungu akaniambia sio hiyo, siri yako ni kusimama na mayatima. Na kutoka hapa sasa ndio nikaifanya ministry katika ministry, ya kwamba hata wakati ule nitakuwa siko, hiyo ministry basi itaendelea kwa huduma zote za God's Commanding, itakuwa na hiyo kipengele. Bwana Yesu ainuliwe. Natamani uelewe kwamba hiyo sehemu unatumika na Mungu, wewe unaiona ni ndogo, lakini mashuhuri sana katika maisha yako na watu wako. Inawezekana neema yote mnapata katika jamii, neema yote mnapata katika kampuni, katika mahali huko, inatokana na hiyo kitu kidogo tu unafanya. Bwana Yesu ainuliwe. Usimtoroke Mungu, utalete hasara kwako na kwa wenzako, utawaumiza wengine innocent. Aminika tu, usiwe na roho ya Yona. Aminika kwa hiyo sehemu chache, hiyo sehemu ndogo, hiyo jambo ndogo unafanya, hiyo kuosha kanisa, hiyo kupanga vitu ama kupanguza viti. Aminika tu kwa hiyo maeneo. Mimi nimeona watu wameaminika kwenye sehemu zao na wanaenda wakikwea. Vile tulikuwa tumekaa pale, nilikuwa napea mama testimony. Bwana Yesu ainuliwe. Kwamba kuna mtu yuko hapa hajakaa sana kwa hii madhabahu na ni mtu ana mshahara wa kiwango cha chini sana. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini nimeona mambo anayofanya ni mambo makubwa sana, mpaka nikauliza mama, ai, nikarealize sio mtu Mungu amembariki, hata kiwango chake cha salary kimeanza kuinuliwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu ya kujituma kwake, na ana sehemu chache sana tu katika huduma, lakini kwa uaminifu wake ana sehemu kubwa, na that's why mambo makubwa imeanza kumwandama. Simwambii sababu sitaki anguke ama akuwe na kiburi.
Lakini namuombea Roho wa Bwana umshike mkono, azidi kung'aa na kung'aa, kwa sababu amefanya chaguo njema la kuaminika kwenye maeneo ya kwake. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vyema mpendwa, tuaminike kwenye maeneo ya kwetu. Kila mtu aaminike kwa sehemu yake. Jina la Bwana liinuliwe. Kubali kumtii Mungu, sababu ni kwa msaada wako mwenyewe kumtii Mungu. Utafaidika wewe mwenyewe, utasaidika wewe na watu wa kwako wanaokujua. Lakini ukikaa hapo kausha kichwa kwa Mungu, utakonda wewe na ukondeshe walio karibu na wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Utaumiza wengine innocent. Kubali kumtii Mungu kwa mapema. Kubali hiyo sehemu Mungu amekuaminia iendelee vizuri, ifanyike kwa kipengele kizuri, na utaona matunda mazuri. Jina la Bwana liinuliwe. Enzi hizi tuko, kuna upinzani mkubwa sana wa kanisa na kuna upinzani mkubwa pia katika wachungaji. Watu wananena mengi kuhusu wachungaji. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wananena mengi kinyume cha wachungaji. Jichunge sana. Enzi hizi ni enzi ambazo kanisa limeonekana kana kwamba alifai. Bwana Yesu ainuliwe. Kiburi kimeinuka enzi hizi kanisa. Hata ukienda kwa watu ukiwaambia mimi ni mtu wa kanisa, na kuona kama wewe ufai. Lakini zingatia sana kutunza, sababu hizi ndizo nyakati watu watabarikiwa sana, wakati watu wanadharau sana kanisa na wakati watu wanadharau sana wachungaji. Bwana Yesu ainuliwe. Haijalishi wachungaji watadharauliwa kiwango gani, lakini Mungu atabaki Mungu. Haijalishi kanisa inadharauliwa kiwango gani, lakini Mungu atabaki Mungu na kanisa litaendelea, haliwezi isha. Ikiwa kanisa la kwanza lilikaliwa chini na serikali ya Wayahudi, wakatafuta jinsi ya kuwamaliza, hawakuweza, wakaua mitume, wakawaua mbele ya watu, na bado kanisa likaendelea, halikufungiwa, halikusuiliwa. Jina la Bwana liinuliwe. Jihadhari sana na kitu chochote kinaweza kukunyonya kuwa kinyume cha Mungu ama kuenda kinyume cha makusudi ya Mungu. Zingatia wito wako sana. Jina la Bwana liinuliwe. Naomba uzingatie wito wako sana. Hicho kitu kidogo unafanya, hiyo ndoto. Bwana Yesu ainuliwe. Wapendwa, usifungulie kikombe cha ukame tena kwa maisha yako. Usifungulie kikombe cha magonjwa na mapigo kwa maisha yako, sababu ya kubadilisha njia ya Mungu. Iendee njia ya Mungu. Unaweza kuiona wakati mwingine kama iko ya gharama, lakini wakati mwingine nitakwambia inalipa. Vumilia, ukifika na hapo mbele utaona ina malipo na iko nzuri, inaleta mazao. Bwana Yesu ainuliwe. Roho ya Yona tuirefuse, inaua, inaangamiza jamii, inaangamiza nyumba mzima, inaangamiza mawisara mzima. Bwana Yesu ainuliwe. Tii Mungu na Bwana Mungu atakubariki.